Sekta ya mifugo ni sehemu muhimu ya uchumi wa kilimo barani Afrika, ikichangia usalama wa chakula na kutoa ajira kupitia biashara ya nyama, maziwa na bidhaa nyingine zitokanazo na wanyama. Ng'ombe, mbuzi na kondoo ni miongoni mwa mifugo inayochukua sehemu kubwa ya soko kutokana na uwezo wa wanyama hawa kuyamudu mazingira na nafasi yao katika muktadha wa kiutamaduni na kiimani. Takwimu za Wizara ya Mifugo nchini Tanzania za mwaka 2023-2024 na Shirika la Kimataifa la Chakula na Kilimo FAO zinaiweka Tanzania katika nafasi ya pili barani Afrika kwa ufugaji, ikikadiriwa kuwa na ng'ombe milioni 37.9, mbuzi milioni 27.6 na kondoo milioni 9.4. Ethiopia ndiyo nchi inayotajwa kuongoza kwa ufugaji barani Afrika, ikikadiriwa kuwa na ng'ombe milioni 60, mbuzi milioni 70 na kondoo milioni 20. Hata hivyo, sekta hii inaweza kuimarika zaidi ikiwa kutakuwa na juhudi za pamoja za kuratibu magonjwa ya mifugo, mbinu za ufugaji endelevu na maendeleo ya miundombinu kwenye mnyororo wa thamani. Emmanuel Mselem, mfugaji wa asili ya Kimasai, akifanya ufugaji wake Mvuha mkoani Morogoro, anapanga kubadili mtindo wa ufugaji wa kufuga kibiashara, lakini maswali yake ni soko.
Hitaji letu kubwa kwa mifugo ni kwa ajili ya matumizi yetu wenyewe. Tunaposema ufugaji ni maisha yetu, maisha yetu ufugaji. Hatuna namna nyingine tunayoweza kuendesha maisha nje ya mifugo kwa tamaduni zetu sisi kama wafugaji na hasa kutoka jamii nayotokea. Kwa hiyo tumekuwa tukiuza hizi ng'ombe zetu ndani, lakini tumekuwa tukisikia kauli mbalimbali za viongozi wetu wa serikali wakihamasisha tufuge kibiashara, tufuge kisasa, lakini tumekuwa tukijiuliza maswali mengi. Tunapofuga kisasa, tunapofanya swala la unenepeshaji, soko lake liko wapi? Kwa sababu swala la kunenepesha ni swala linalohitaji gharama kubwa, hasa kuongezea vyakula vya ziada. Na mwisho wa siku tumejaribu kufanya hizo biashara, lakini ng'ombe ananenepa na anawiri vizuri. Lakini unapoenda kwenye soko, unapeleka soko la Pugu, mnyama ananunuliwa kwa kushikwa mkia na kutikiswa, kupima uzito. Kwa wale wanunuzi wanashika mkia, wanafanya hivi kuona ndio anakukadiria fedha za kuweza kulipa. Kwa kweli hilo jambo limetusikitisha sana na tumeona kwamba hakuna hatua tunayofanya.
Wakati Mselemu analalamika juu ya soko la nyama, Wizara ya Mifugo kupitia Bodi ya Nyama inaelezea ongezeko la mauzo ya nyama nje ya nchi kutoka tani 12,243.8 hadi tani 13,745.38 zenye thamani ya dola za Marekani milioni 56.6. Soko linalotajwa ni katika nchi za Komoro, Hong Kong, Jordan, Kenya, Rwanda na Vietnam. Soko jingine liko katika nchi sita za Umoja wa Kisiasa na Kiuchumi katika Ghuba ya Uarabuni, yaani GCC, ambako pekee mahitaji ya nyama ni takriban tani milioni 2.91 kwa mwaka. Hii ni fursa kubwa kwa wafugaji wa Tanzania na Mselemu anakiri kuitambua, lakini bado kuna fumbo kwa upande wake.
Mimi binafsi na wafanyabiashara wenzangu wa Kitanzania tulifanya jitihada za kwenda nchi za Kiarabu, hasa Dubai. Tumetembelea nchi ya Dubai, tumekaa siku 5. Tumetembelea makampuni mbalimbali yanayofanya biashara ya mifugo na baadaye walikubali kufanya biashara na sisi,
Katikati ya mazungumzo hayo, Mselemu na wenzake wakapata taarifa kwamba zaidi ya tani 3,000 za nyama zilizoingizwa Dubai na wafanyabiashara wenzao zimekataliwa. Haikuwa taarifa nzuri kwao, na hasa kwa kuzingatia walishaanza mipango ya kibiashara.
na ikawa ni hasara kubwa sana, na ikatufanya tukate hata tamaa, kwa sababu moja ya sababu kubwa iliyofanya ile nyama kukataliwa ni machinjio.
Kimsingi, kulimudu soko la kimataifa la nyama ni zaidi ya kuwa na tani kadhaa. Ni lazima kuzingatia mnyororo wa thamani uliopata ithibati kutoka mashirika ya kimataifa ya viwango kama ISO na cheti cha halal kinachotoa uhalali wa nyama kuingia katika nchi za Kiislamu. Pengine Union Meat Group likawa suluhisho la changamoto zinazowakuta wafanyabiashara wa nyama. Huu ni uwekezaji mkubwa wa ranchi ya mifugo na machinjio ya kisasa yenye ithibati ya kitaifa na kimataifa katika eneo la Vigwaza mkoani Pwani.
Mwekezaji mzawa Bi Mariam Mwani, yeye aliamua kuzibadili changamoto katika sekta ya nyama kuwa fursa.
Tulipendelea kuweka uwekezaji kwenye sekta ya nyama kwa sababu kulikuwa na uhitaji. Niliona kulikuwa na uhitaji mkubwa sana nchini wa kuwa na kiwanda cha nyama kinachozingatia ubora ili kuweza kufikia lengo na kupata thamani ya nyama, nyama iliyo bora. Lazima uzingatie mnyororo wa thamani, lazima umfuge mnyama vizuri na lazima umprocess vizuri katika mazingira yanayokubalika. Alafu lazima pia huyo mnyama, hiyo nyama sasa iliyo processed, lazima pia ifate taratibu vizuri katika usafirishwaji, ikiwa pamoja na magari ya baridi. Kwa hiyo ndo maana tunasema kwamba Union Group tumeweza kuzingatia mnyororo wa thamani kwa kuhakikisha kila sehemu, sekta iko chini yetu, chini ya group, ili kuhakikisha tunapata nyama iliyo bora katika kiwango cha kimataifa. Kabla ya kufikia malengo haya ya uwekezaji huu mkubwa, nilikuwa exporter mdogo sana ambaye nilikuwa nikisafirisha nyama. Kwa hiyo nilikuwa nikichinjia machinjio yetu ya serikali ya Dodoma, alafu nina kodi magari, ninaleta Dar es Salaam kwa ajili ya kupakia kwenye ndege, na nyama ilikuwa haifiki kwa kiwango ubora unaotakiwa. Wakati mwingine inafika ikiwa imebadilika rangi. Kwa hiyo katika uwekezaji wetu tulizingatia changamoto ambazo tumezipata kutokana na huo wakati tunasafirisha. Kwa hiyo tukafanyia kazi kwamba ili hizo changamoto kuzikamilisha tunatakiwa nini. Mojawapo ilikuwa ni kutakiwa kuwa na lunches ambazo ni za kwetu, ambazo tutatunza wanyama wetu, lakini pia iwe na sehemu yetu ya kuprocess ambayo tuta control quality sisi wenyewe, lakini pia tuwe na magari yetu ambayo yatapeleka hiyo nyama airport katika ubora unaotakiwa, lakini pia kuwa na logistic company ambayo ita manage kucontrol na kutoa, kufuatilia vibali na kusafirisha kwa wakati, ili nyama imfikie mteja huko nchi za nje kama Qatar, Oman, Bahrain, Saudia, Dubai na mataifa mengine ambako yana uhitaji mkubwa sana wa nyama.
Lakini mfugaji aliyehamasika na kubadili mtindo wa ufugaji ana nafasi ya soko moja kwa moja katika kiwanda cha nyama cha Union Meat Group chenye uwezo wa kuchinja mbuzi na kondoo 4,000 na ng'ombe 1,000 kwa siku.
Hii sehemu tunapokea wanyama wa aina tatu mpaka sasa. Tunapokea mbuzi, tunapokea kondoo, tunapokea na ng'ombe. Chumba cha kwanza kilichopo mkono wangu wa kulia ni chumba cha daktari, kinaitwa veterinary office. Hiki chumba anakaa resident vet, daktari wa serikali. Wanyama wetu mbuzi, ng'ombe na kondoo watapita katika hii njia, na mkono wangu wa kulia kuna vyumba viwili. Hivi vyumba ukiangalia bango vimeandikwa animal isolation na emergency slaughter. Animal isolation ni ile sehemu ambapo wanyama wanatengwa kwa masaa kadhaa. Kama mnyama atakuwa na changamoto yoyote ya kiafya, basi madaktari wetu watawahudumia wale wanyama kuhakikisha wanakaa vizuri, watawacheki changamoto yao ya kiafya, watawafanyia matibabu mazuri basi kwa ajili ya kuchinjwa. Baada ya wanyama wetu kupokelewa vizuri, basi watafikia sehemu ambayo inaitwa lairage. Hii lairage ni sehemu ambayo wanyama wanahifadhiwa hapa kwa masaa 12 mpaka 24. Basi mnyama atapumzika katika haya maeneo akipatiwa huduma ya maji. Wakati wa uchinjaji na uchunaji inakuwa ni rahisi sana ukimpa mnyama huduma ya maji, inamsaidishia sana mnyama kuavoid kitu tunaita contamination.
Mbuzi na kondoo 4,000 na ng'ombe 1,000 kuchinjwa kwa siku ni fursa kubwa kwa wafugaji. Swali hapa ni je, kuna mkakati gani wa kuhakikisha kiwanda hiki hakiishiwi malighafi?
Sisi wenyewe tuna lunches ambazo tunazalisha wanyama, lakini pia kukusanya wanyama na kuwanenepesha.
Lakini tunafanyia kazi sana kupitia outgrower, kutafuta outgrower. Kwa bahati nzuri sana tuko katika lunch za NALCO ambapo tunaendelea na maongezi na NALCO pia kuweza kutuzalishia wanyama tunaowahitaji pia. Lakini sio hao tu, kuna wafugaji wengi waliojitokeza. Tunaendelea kuwa enroll ili kuwapea nafasi ya kuwa masupplier pia wakubwa. Na ndo sababu kubwa hata ya huu mradi kuwepo pale. Mnufaika mkubwa ni mfugaji aliyepo nchini. Anayo nafasi kubwa kwa ajili ya kuleta kufuga mifugo vizuri, kwa ubora na kuleta mifugo yake pale. Akileta mifugo pale tutachukua na kuchinja. Lakini pia tunaendelea kutoa elimu kwa wafugaji tupunguze kufuga ile kwa kama zamani vile ambavyo kwamba mfugaji alikuwa anaweka mnyama wake anakaa muda mrefu. Kwa hiyo tunataka kuelimisha jamii kuweza kuwa na ufugaji wa kisasa, ufugaji wa kuvuna. Sio tu mfugaji aliye sasa, lakini pia kwa Mtanzania mwingine ambaye alikuwa hajawahi hata kuwa na ndoto ya kufuga. Nafikiri ni wakati sasa wa kufuga kwa sababu tunahitaji hao wanyama na soko lipo.
Kupitia mradi huu, mfugaji ana nafasi pia ya kuuza ng'ombe, mbuzi na kondoo moja kwa moja kwenye ranchi ya Union Meat Group, ambako wanyama hutunzwa kwa kuzingatia viwango, hunenepeshwa kabla ya kuchinjwa na kusafirishwa nje ya nchi.
Eneo letu lina ukubwa wa ekari 3,000 na uwezo wa kuhifadhi wanyama 80,000. Wanyama wetu tunawapata maeneo mbalimbali. Tunawapata maeneo mbalimbali ya Tanzania. Tuna mikoa ambayo tunaenda, tuna vikundi mbalimbali ambavyo vinafuga, na hao ndio huwa tunaenda tunafanya mawasiliano nao na kuwapata hao wanyama. Hasa hasa mikoa tunayoipata, tunapata mikoa ya Arusha, Singida, tunapata mikoa ya Dodoma na Tanga.
Kabla ya kufika hapa kwenye haya mabanda yetu unayoyaona, tunahakikisha huwa tuna eneo la karantini. Tunawaweka kule kwa muda wa siku 7 ili kubaini afya zao kwanza kabla ya kuwaingiza huku kuja kuwaweka karibu na wanyama wetu ambao wapo hapa. Ikishaisha hiyo siku 7, tunawaleta wale wanyama. Cha kwanza kabisa tunawapa chanjo. Chanjo huwa tunawachoma kwa ajili ya kukinga ili wasije wakaambukizwa au wakapatwa na ugonjwa wowote. Sio kwamba wameathirika, ila tunawakinga tu ili wakija wale vimelea vya magonjwa wasiweze kuwapata. Baada ya hapo tunakuja sasa tunawafanyia deworming, kuwapa sasa, kuwanywesha ile dawa ya minyoo. Tunafanya hivyo ili kuepusha wanyama wetu kusambaziana magonjwa wanapokuwa hapa. Hatuhitaji tu kuchinja mnyama ili hali mnyama kachinjwa, ila tunahitaji kumchinja mnyama kwa ajili ya kupata bidhaa bora, na sio tu bora, pia na salama. Sasa ili tupate bidhaa bora na salama, tunahitaji kufanya managerial practices ambazo ni pamoja na kuwatibu, kuwachanja na kuwapa dawa za minyoo.
Kuna shughuli nyingine ambazo zinafanyika kabla ya kuwajumuisha na hao waliopo. Tunafanya kitendo kimoja cha kuwawekea heleni kwenye masikio. Ile heleni kuiweka vile kwenye masikio inatusaidia sisi kujua kwamba huyu mnyama amefika hapa lini, tarehe gani amefika, amefika akiwa na uzito gani, kwa sababu anapimwa pale. Na mnajua kabisa, ina maana unavyompatia ile namba unakuwa unajua kwamba hii namba nampatia huyu mnyama ametoka mkoa gani. Kwa hiyo ile inakuwa ni rahisi hata kujua kwamba okay, kama kuna tatizo la ugonjwa unamwangalia okay, huyu mnyama namba fulani anatoka mkoa gani. Ni rahisi hata kujua mkoa fulani inaweza kuwa labda ana changamoto na utumie dawa fulani, mkoa fulani kulingana na zile numbers. Inakuwa ni rahisi sasa kuanza kumjua, kumfuatilia ukuaji wake, kwa sababu sisi hapa lengo letu kubwa la kuwaleta hawa wanyama hapa ni kwa ajili ya kuwanenepesha ili wakienda kiwandani wakatoe nyama ambayo ni bora na inayokidhi vile viwango vya kimataifa.
What we'll be creating as well is awareness.
Tutakachofanya ni pamoja na kutoa elimu kwa wafugaji ili ufugaji wao uwe endelevu.
Tutakuwa tukifanya mawasiliano na wafugaji moja kwa moja kuhusu aina gani ya mifugo watuuzie.
What
Kwa mfano, hawapaswi kutuuzia majike kwa sababu majike ndio msingi wa uzalishaji.
they do not have to sell this is where their production is coming from.
Tuko tayari kununua madume zaidi, maana hii haitaathiri uzalishaji kwa upande wao, lakini kwetu madume ni bora zaidi kwa ajili ya unenepeshaji na kuongeza thamani ya nyama.
We are more than willing to buy their male. This doesn't affect but it helps us. Male animals also are good for feedlotting.
Humu ndo tupo ndani ya jengo la uzalishaji la machinjio haya ya kisasa ya Union Meat Group. Hapa tulipo ni sehemu ya mbuzi na kondoo. Uzalishaji au uchinjaji unaanzia hapa. Hawa watu waliopo pembeni yangu ni watu wa wachinjaji mashehe, ambao hawa mashehe hawa wanachinja hawa wanyama kwa kufuata taratibu zote na sheria zote za halal meat ili kuweza kusafirisha au kuuza nyama yetu katika masoko mbalimbali duniani. Shehe akishajihakikishia wanyama wote ni wasafi, wameoshwa vizuri, watapandishwa kwenye hizi reli zetu kwa ajili ya kuanza process nzima ya ukataji wa vichwa pamoja na kongolo. Basi watapandishwa wanyama wote, watapita katika reli kama tunavyoona hivi reli jinsi inavyotembea. Watakuja moja kwa moja katika platform hii. Ndio sehemu ambayo tunaanza uchunaji wetu. Kwa hiyo katika hiki kitengo tutakata vichwa, tutakata na kongolo. Baada ya nyama yetu kuwa imetenganishwa vipande viwili, hatua inayofuatia kutakuwa na hizi platform za madaktari. Hawa ni ma meat inspector ambao wanahakikisha usalama wa nyama yetu kwa ajili ya afya za watumiaji. Hawa watapima kama kutakuwa kuna changamoto ya ugonjwa wowote au kutakuwa kuna hali yoyote ambayo haitafaa kwa ajili ya afya ya watumiaji. Watashughulikia hilo swala na kupeleka sehemu sahihi ambayo itakuwa ni haitaleta madhara kwa jamii. Basi hawa madaktari wetu watajihakikishia ubora wa nyama yetu. Wakishajihakikishia ubora wa nyama yetu na usalama wa nyama yetu, basi nyama yetu itatoka katika hii sehemu ya madaktari, tutaingia sehemu ya mwisho ambayo ni sehemu ya kupima uzito wa nyama yetu.
Kuna bidhaa za aina mbili, kuna frozen product na chilled product, ambapo nyama ikitoka huku ikifika pale chiller kuna hanging area pale nyama inakaa kwa nusu saa katika nyuzi joto 12. Hii ni kwa kuzuia ile temperature shock, maana huku kwenye production kuna temperature kubwa, ikienda kule tunapunguza kidogo ili kuja kwenda kwenye chiller ambayo ina temperature ya chini zaidi. Kwa hiyo pale kwenye hanging area inakaa kwa nusu saa, ikitoka pale inaingia chiller, ambako chiller kule itakaa kuanzia masaa 8 mpaka 12 kwenye temperature ya nyuzi joto 0 mpaka nyuzi joto 4. Kule ikishamaliza pale ndo tutajua mteja anataka frozen au fresh. Kwa kama anataka fresh product, hiyo nyama itaenda kufanyiwa dispatch. Na kama atataka frozen ikitolewa chiller itaenda blast freezer ambayo itakaa blast freezer kwa kuanzia masaa 8 mpaka 12 kwa nyuzi joto negative 38 mpaka negative 40. Baadaye ikitoka pale itakuwa ishaganda na itaenda kuhifadhiwa kwenye cold room ambayo ina temperature ya nyuzi joto minus 18 mpaka minus 20. Hapo inaweza kukaa kuanzia miezi 9 mpaka mwaka, na wengine wanapendekeza ikaa hata miaka 2.
Uwekezaji wa Union Meat Group si tu unaleta fursa kibiashara katika sekta ya nyama, bali pia mitazamo ya ufugaji wa mazoea inaanza kubadilika.
Nawapongeza hawa Union Meat, wamekuja na namna mpya ya kuwakomboa wafugaji. Mimi nafanya shughuli za kilimo na ufugaji kule Malinyi, Morogoro, na sasa hivi naanzisha nani ya kufuga kondoo wa kunenepesha kwa ajili ya viwanda hivi hivi. Bila viwanda hivi nisingefuga, kwa sababu unaleta kondoo vingunguti, unakutana na wahuni wanaipiga mgongoni ili wakupe hela. Lakini viwanda hivi vimenishawishi nifuge kondoo wa kunenepesha. Nimeshaanza sasa hizi na ng'ombe na kondoo 60 tayari, ambapo nataka ni mpaka naanza sasa shughuli ya kuwatengeneza, ambapo nitaomba hivi viwanda wakanikagulie na wana mifugo waone, ili kama nitashawishi watu wengine hii biashara ili zao watalikimbia kwa sababu lipo.
Na wafugaji wengi tulikuwa tunauza ng'ombe kwa kukisia. Leo tunapima, tunapata uhakika kwamba ng'ombe wa kwangu huyu hapa kama ni kilo 200, manake thamani ya ng'ombe yangu inakuwa kubwa. Na sasa hivi tutaki ng'ombe, tunatumia ng'ombe bora. Hatufugi kila maadamu tu ni ng'ombe. Tunachagua mbegu kubwa nzuri za wanyama wazuri, na ndio sasa hivi watu wanajenga kwa sababu ya motisha hiyo. Maana yake sisi tulikuwa tunafuga tu.
Hatujajua ng'ombe za kunenepesha, tulikuwa hatujui. Lakini leo asilimia kubwa katika asilimia watu karibu 100, asilimia 80 watu ambayo wanaifuga kwa ajili ya unenepeshaji. Kwa hiyo tumeshajua maana ya biashara ni nini. Kwa hiyo tulikuwa nyuma, lakini sasa kumekucha. Ukinunua baada ya miezi mitatu ng'ombe unakuwa unachukua, unalisha mashudu, unalisha pumba. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu kama ng'ombe umenunua shilingi 600,000 unauza kuja kuuza milioni 1. Sasa hili hapa ni msemo wahenga wanasema mbuzi amefia kwa muuza supu. Tumepata kiwanda ambacho sio, hatuwezi kwenda kwa urefu kilomita 2 umefika kwenda kuuza mfugo wako na kurudi. Kwa hiyo katika mkoa wa Pwani mimi Ruvu Darajani hapa ndo naweza kuongoza kusema baadaye baada ya miaka 5 ijayo watakuwa maonyesho.
Kizuri ambacho tungenufaika nacho kama taruhusu sisi wafanyabiashara wengine ambao sio wa moja kwa moja kutoka kwenye kiwanda kuleta na kuchinja pale na bei ikawa rafiki, hiyo ndio itakuwa mlango mkubwa na itakuwa mwarobaini kwetu, sababu uwezo wa kunenepesha na kufanya mifugo kuwa bora sio kwamba haupo, ipo, lakini je, baada ya kuwa bora unapeleka kwenye soko la nani? Unakwenda kumshindanisha na nani ili uweze kupata manufaa? Kama endapo hicho kiwanda kitafungua milango kwa Watanzania, mwenye hitaji, mwenye soko, sisi masoko yapo. Tulichokosa ni sehemu sahihi ya kufanya uchinjaji na package ya kupeleka nje ya nchi, hasa Oman, Qatar na Dubai. Na Dubai ndio soko kubwa kabisa, ndio unaweza ukapeleka, wanaweza wao kwa wakati ule walikuwa wanahitaji tani 15 kila wiki, ambayo ni takriban ng'ombe 150. Sasa ni kampuni moja tu. Sasa kuna zaidi ya kampuni 6 ambazo zilikuwa zinahitaji kupata nyama kutoka nchi yetu, lakini tunachinjia wapi? Ethiopia ina machinjio 12, Kenya ina machinjio 6, lakini hapa ndani tukiingia kwenye Google, hata ukigoogle sasa hivi unaona tu machinjio 2 tu.
Pamoja na fursa ya mfugaji kuuza wanyama katika ranchi na machinjio, lakini mfugaji ambaye ni mfanyabiashara anayetaka kusafirisha nyama nje ya nchi, Union Meat Group itampa huduma kuanzia kuchinja, kuchakata na kupaki tayari kwa safari au hata kumpa huduma ya kusafirisha. Lakini pia soko la ndani limezingatiwa.
Haina maana kwamba tunategemea sana soko tu la nje, lakini pia soko la ndani. Mfano watu wenye mabuchari ambao wanauza kwa idadi kubwa, wanakaribishwa katika hayo machinjio kuweza kuchinjiwa nyama iliyo na ubora mzuri uliozingatia thamani ya mnyororo. Lakini pia kuna makampuni makubwa ambayo kama migodini, mashirika ya ujenzi, ambayo yana uhitaji mkubwa wa kupata nyama kwa kiwango kikubwa. Machinjio hii ni suluhisho kwa sababu inao uwezo wa kuzalisha nyama kwa kiasi kikubwa sana.
Kuimarisha mnyororo wa thamani ni jambo moja, lakini soko ni jambo jingine muhimu litakalohakikishia faida wafugaji nchini.